Yes, baada ya kutumikia kwa muda mrefu sana adhabu yake ambaye alipewa na TFF, namzungumzia Haji Manara. Sasa rasmi siku hii ya leo Julai 21 bana ameweza kumaliza kifungo chake cha miaka miwili. Bwana guys, kumbuka tu kwamba Haji Manara alifungiwa toka Julai 21 mwaka 2021 na kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ambayo ilimfungia alikuwa msemaji wa Yanga, namzungumzia Haji Manara, kutojihusisha na mpira kwa kipindi cha miaka miwili na kulipa faini ya shilingi milioni 10. Sasa leo Julai 21, 2024 ni tamati ya kifungo chake Haji Manara, ambapo tunakumbuka bana Haji Manara alimtupia maneno ya kashfa ya kejeli rais wa TFF Wallace Karia, ambapo alipatikana hatia hiyo ya kumtishia na kumdhalilisha Karia siku ya Jumamosi Julai 2, 2022 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha wakati wa mechi ya fainali kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. So siku hiyo Haji Manara bana alimkashifu sana rais wa TFF Wallace Karia. Mwisho wa siku Haji Manara akapewa adhabu ya kifungo cha miaka miwili kutojihusisha na soka ndani na nje ya Tanzania na faini ya shilingi milioni 20, lakini baadaye akapunguziwa faini ikawa milioni 10, na hiyo milioni 10 aliambiwa alipe ndani ya siku 30. So siku ya leo bana Haji Manara ameweza kumaliza kifungo chake ambacho alikuwa akikitumikia kutokana na kuwa msemaji wa Young Africans na kutoa maneno ya kashfa kwa rais wa TFF. So zipo tetesi ambazo zinazungumzia kuhusiana na Haji Manara, huenda akarejea tena kwenye usemaji wake kama kawaida. So inavyosemekana Haji Manara siku ya Yanga Day, hizo ni tetesi, huenda ndo atakayetangaza wachezaji, si ndio? Tushazoea Haji Manara huwa anakuwa hapa anatangaza wachezaji, tushamuona Maulidi Kitenge na wengine. So this time inavyosemekana Haji Manara sasa anarudi ulingoni kwa ajili ya kuweza kuendelea na kazi yake. So Haji Manara bana tayari amesharudi, mzee wa kuwakela bwana, siziwe mzee wa kudadadeki. Anyway, amesharudi bana, ameshamaliza adhabu yake. So guys, Haji Manara tayari amesharudi, si ndio? Ameweza kifungo chake ambacho alifungwa miaka miwili kutojihusisha na soka ndani na nje ya Bongo. So that's the story kutoka kwake Haji Manara. Usiache kusubscribe hapo kwenye maandishi meusi maneno yaliyoandikwa subscribe and then turn on notification. Big shout out to you.